Ya taharuki na wasiwasi imekumba wakazi wa mji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta baada ya barua zinazosemekana kuchapishwa na wanaoabudu shetani, yani devil worshippers, kupatikana zimesambazwa katika eneo hilo. Barua hizo ni mwito wa mkutano wa jamaa ambao wanajiita wafuasi wa shetani walioitisha mkutano msituni ili kupinga kazi ya Injili katika eneo hilo. Wakazi waliojawa na wasiwasi sasa wanasema kuwa wamo mbioni kuomba ili kuepukana na visirani vilivyopangwa katika barua hiyo.
Ni barua ambayo ilikuwa imechapishwa na kuokotwa njiani, barua ambayo yadaiwa ni mwaliko wa mkutano wa wafuasi wa shetani, yaani pepo, na mkutano huo ulikuwa ufanyike msituni ili kutiana moyo kufanya kazi. Barua yasema kazi ya shetani Voi imepungua. Ajenda ya walioalikwa kulingana na barua hiyo ni kuvuruga shughuli za maombi huko Voi, kukomesha mvua, kuondoa utajiri na hasa kusambaratisha maisha ya wakazi, hasa waumini wa dini. Ni barua inayodaiwa kutoka kuzimu na imewatia wengi tumbo joto mjini Voi.
Sisi tumeshangaa, tunafaa kuanza kuomba.
Hiyo kitu inafaa watu wazingatie maombi sana. Yaani tusilale kwa sababu sahii tunapigana vita na shetani.
In Taita people do pray and they pray hard and they fast. Unaona? And all pastors ambao wako hapa wako in unity. That is why vitu kama hizo zinaletwa kutatiza Wakristo.
Sasa wakazi wamegeuka ya maombi iwapo barua hiyo ni ya kweli.
Mi hata siamini vitu kama hivyo, mi naona hata ni upuzi tu. Hata watu wakiweka katika hizo, wakiweka imani yao katika hayo mambo, inaweza kuwa ni ukweli kwa wale ambao wanaamini.
Kasisi Samson Mwaluda ametueleza kuwa ni vyema kuomba tena kwa sana, kwani shetani yupo kulingana na maandishi ya Biblia. Kwa sasa wakazi wa Voi wanayo maoni mengi kuhusiana na mkao huo, na iliyosalia ni kuomba kuepusha na mabaya iwapo barua hiyo ni ya kweli na ni ya shetani. Agnes Penda, KTN Leo.